Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa ya kimichezo ambayo siku ya leo ninakusogezea mezani ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kuwasili katika nchi ya Morocco kwa ajili ya kukabiliana na kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ifahamike kikosi cha timu ya soka ya Simba siku ya leo kimeweza kuwasili ili kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho, ambapo mchezo huo utachezwa siku ya Jumapili, ambapo itakuwa ni tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka 2022 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Mchezo huo utachezwa saa 2 usiku kwa saa za kule Morocco, lakini ni saa 4 kwa saa za Kitanzania, saa 4 usiku kwa saa za Kitanzania. Ni kutokana ni kwamba yani Tanzania inawaacha masaa mawili nchi ya Morocco. Kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu, kikosi hiki kimeweza kuwasili mapema siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni Jumatano kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi. Ukiangalia Simba waliweza kusafiri kuelekea katika nchi ya Niger kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN na walifanikiwa kuondoka na alama moja. Na kwa upande mwingine ifahamike klabu ya soka Simba mara baada ya kumaliza mchezo ule waliweza kuelekea katika nchi ya Uturuki wakalala kwa siku moja, na siku ya leo wameweza kusafiri na wamefika salama salmini katika nchi ya Morocco. Kwa upande mwingine, CEO ama mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba yeye alitangulia katika nchi ya Morocco siku 7 kabla ya klabu ya soka ya Simba kuelekea kule, na alienda kuandaa hoteli ambayo Simba wangefikia. Bila kusahau, kwa upande mwingine alienda kuandaa mabasi ambayo Simba watakwenda kusafiria pale airport, na ameweza kulitekeleza hilo. Na mara baada ya kikosi cha Simba kuwasili, basi waliweza kutumia basi la Raja Casablanca, Raja Club Athletic pamoja na klabu ya soka ya Simba wana undugu ama wanaundugu ambao wameweza kuunganisha. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo timu hizi zina operate, na ifahamike kutokana na basi ushirikiano huo, basi la Raja Club Athletic ndio lililotumika kuwabeba wachezaji wa Simba, kuwatoa pale katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Morocco na kuwapeleka katika hoteli ambazo zimeweza kuandaliwa na CEO ama mtendaji mkuu mwanamama Barbara Gonzalez. Bwana, kama unakubaliana na kazi ambayo inafanywa na CEO wa klabu ya soka ya Simba, hebu gonga like, kwa sababu ni miongoni mwa wamama ambao wanafanya vizuri soka la Kitanzania na soka la Afrika kwa ujumla, na ameweza kuwa miongoni mwa watu wenye ushawishi sana katika bara hili la Afrika kutoka jinsi ambavyo anaioperate klabu ya soka ya Simba. Tunakufahamisha tu ni kwamba wachezaji ambao wameweza kusafiri katika nchi ya Morocco ni wachezaji wafuatao. Simba wameenda na magolikipa watatu, Aishi Salum Manula, Beno Kakolanya pamoja na Ali Salim. Bila kusahau Simba wamesafiri na mabeki 9. Mabeki hawa ni Gadiel Michael, Shomari Salum Kapombe, Mohamed Hussein, Israel Patrick Mwenda, Pascali Wawa, Joshua Nyango, Henoki Inonga, Kennedy Juma, bila kumsahau Erasto Edward Nyoni. Lakini kwa upande mwingine Simba wameondoka na viungo 8, wameondoka na Jonas Mkude, Sadio Kanouté, Tadeo Lwanga, Pape Ousmane Sakho, Jimson Mwanuke, Yusufu Mwilu, Khola Tusto Chama na Peter Banda. Bila kusahau Simba imeondoka na washambuliaji watatu, John Bocco, Meddie Kagere pamoja na Bernard Moso. Lakini kwa upande wa Chama ifahamike ameweza kuambatana na klabu ya soka ya Simba. Unavyoambiwa Chama ni miongoni mwa watu ambao wanatoa siri kubwa ya klabu ya soka ya RS Berkane, kwa sababu alishakuwa miongoni mwa wachezaji ambao waliitumikia RS Berkane. Kwa hiyo Chama unavyoambiwa kwa sasa anawapa wachezaji wenzake mbinu ya kuimaliza klabu ya soka ya RS Berkane, kwa sababu Chama anajua madhaifu mengi ya RS Berkane, anawajua wachezaji nani ni hatari sana na ni kipi Simba wakifanya wanapokuwa uwanjani. Kwa hiyo Chama ni silaha tosha ambayo itakwenda kuangamiza RS Berkane, lakini yeye haturuhusiwa kucheza. Hii ni kutokana tayari alishaitumikia RS Berkane katika michuano hii. Lakini story ambayo tumekuletea ni kuhusiana na kikosi cha Simba kuwasili salama salmini kikiwa na orodha ya wachezaji 23, bila kusahau benchi la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Pablo Franco Martini. Na ifahamike katika msimamo wa kundi D la kombe la shirikisho, Simba ndiye kinara akiwa amecheza michezo miwili ana pointi 4, bila kusahau RS Berkane ambao wanakutana na Simba, wao wana pointi 3 katika michezo mitatu, katika michezo Miwili ambao wamecheza, wameshinda mmoja, wamefungwa mmoja, na katika mchezo ambao walishinda walitumia uwanja wao nyumbani kushinda dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN, na ifahamike walipata ushindi wa goli 5-3, hii ikionyesha kwamba RS Berkane wanashambulia sana lakini wanaruhusu. Kwa hiyo kwa ukuta wa Simba ambao mpaka sasa umeruhusu magoli mawili tu katika kundi lao, kundi D, huenda wakawazuia wachezaji wa RS Berkane wasifurukute, na kwa sababu Simba anashinda huenda wakapata matokeo mazuri katika nchi ya Morocco dhidi ya RS Berkane. Bwana, kama unaamini Simba atapata ushindi, hebu gonga like. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.